Kiswahili TV kutokea ndani ya AR Asiri, lakini leo niko Dar es Salaam, Dar es Salaam, na kikubwa zaidi niko na mtu ambaye pia alifanya fresh zaidi kwenye ngoma ya Nikki wa Pili iliyokuwa inaenda kwa jina la Blessing. Huyu hapa anaitwa Mwaisa. E bana bro, mambo vipi?
Yo, unyama mboy, unyama.
Harakati mishe zimekaaje?
Mungu ana bless. Ya, mishe zinanyoka hata zisipoenda watu naenda wenyewe.
Moja ya ngoma ambayo ulitisha na ulijizombea mashabiki kiasi fulani ni ngoma ambayo ulipiga chorus kali sana kwenye ngoma ya Nikki wa Pili iliyokuwa inaenda kwa jina la Blessing. Tugusie ile chorus kidogo bro.
Bless. Bless oh. Wengine wona chuki ni resi. Resi oh. Nashukuru Mola amenipa ma blessing. Blessing oh.
Of course leo ni siku yako ya kuzaliwa au vipi bana? Kabla hatujaongelea hiyo siku, nataka uniambie kwa mwaka 2024 future yako unatamani ufanye collab na msanii gani mkubwa wa hip hop mwaka huu?
Mkubwa wa hip hop.
Kwa sababu tukiongelea hip hop ya Bongo, Mwamba wa Kaskazini yuko pale, kuna kina FQ, Mwana FA, wako wengi.
Nataka dude fulani lichukue kanda zote. Mbeya unakuwa na Sugu Mr. 2, Kaskazini Mwamba unakuwepo, afu na Mwanza Ngosha yuko pale, afu mjini hapa nikimbishi anakaa naye kwenye vesi. Unanipatia ile picha itakuwa aje, afu mboy mimi nimezingua intro na outro fulani. Au unakula uvesi fulani mmoja mmoja mgumu sana unapiga ukomasho.
Kwa mwaka 2024 unataka ufanye kazi na wasanii wote wakubwa wa hip hop.
Tafanya tu. Mipango tu. Kuzuri wote wote familia.
By the way, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Unaiongeleaje pia?
Mungu amebless, ukiona umefika tarehe umeiona ni blessing. Lakini pia tumepunguza mwaka wa kuishi. Kwa ni blessing vile vile, lakini pia vile vile sio unyama sana kwa sababu kuna kamwaka fulani umekapunguza.
Watu wengi hawatakagi kujitaja miaka yao. Kwa upande wako unaweza kutuambia siku ya leo umefikisha miaka mingapi?
Kwa kifupi tujue tuko tayari floor ya tatu. Floor ya kwanza tumeondoka, floor ya pili ni floor ya tatu.
Miaka 30 fulani hivi.
30 plus fulani hivi wakae huko.
Kwenye maisha ni kitu gani uoga kinakukeraga sana au kipendagi kila ukikutana nacho, siku yako uoga inaharibikaga?
Mimi mwanangu siku yangu hizi kuharibika kwa sababu vitu ambavyo viko tofauti na mimi ninachotaka sivitaki. Kwa navikwepa. Kwa hivyo kaniharibia siku. Kwa nikishagundua tu upepo mbaya pap, kama upepo mdogo wangu shwa, nafanya mambo zingine.
Katika mziki wa Bongo Flava kuna wakina dada wengi. Mwanamke gani anakuvutia zaidi? Ungetamani hata siku moja uingie naye kwenye mahusiano, mkao wapenzi?
Tutaja pisi za watu mdogo wangu eti. Alafu mdogo wako yuko anasikiliza huko. Mimi kweli sivutiwi. Anivutia tu watoto nyumbani. Ndio msanii ananivutia sana kwa sababu ni msanii wangu fulani, kuna mambo anifanyia usanii namuona huyu. Anamvutia.
Usije ukarudi huo mkachezea vitasa mwanangu.
Mdogo wangu masuala ya kuwekwa mzungu wa nne sio unyama.
Mademu wa siku hizi wanapiga.
Ya, kupiga wanapiga pia, ila ni siri za ndani, hatuwezi kusema tumepigwa, utasemaje mbao unapigwa? Kila mtu nje mbabe, lakini ndani tunajua. Big time.
Katika karakta ulioko pia unahisi ni kitu gani pia inabidi tukiongeze sana katika hip hop ya Bongo ili tuweze kwenda mbali zaidi?
Mimi nadhani madude yetu tuyape tu thamani yasikilizike sana. Tuna madude mengi sana, tuyape hiyo nguvu. Tupige vitu vya culture yetu sana. Viondoke vitu vya culture yetu. Lakini ya kudandia upepo leo umeenda Niger tumehamia, upepo leo umeenda South tumehamia, upepo umekuwa keki Kenya tumehama. Sioni kama ni unyama, naona kama inauyumbisha fulani muziki. Maana tuna madude makali tu, yaondoke haya ya kwetu.
Binafsi chuki za hapa na pale, kubaniana hazikomishi game kwenda.
Hivyo vitu havikosagi sehemu yoyote, vipo sehemu yoyote venye riziki, hivyo vitu havikosi mzee wangu. Kwa ni jinsi ya kuangalia jinsi ya kuishi navyo, lazima uangalie uimprove njia. Sehemu yoyote yenye riziki lazima chuki ziwepo, binafsi uwepo, ni jinsi gani unaishi nao.
Tukiongelea upande wa studio pamoja na production, ni sehemu gani kwa sasa Mwaisa anafanya kazi zake na pana mziki mzuri zaidi?
Mimi na studio yangu home pia nafanya hapa hapa Sinza Mori. Na studio yangu lakini nafanya maproducer wengi wanangu. Hapa kwa Makodi mwanangu, nafanya na ngoma hapa, Dax Sochali MJ na ngoma, Gachi B na ngoma, kwa Mr. T Church na ngoma. Kwa wote wakali, kila mmoja na engo yake mbaya na sehemu yake hivyo.
Miaka sasa hivi hatushuhudii sana zile bifu za hip hop.
Hip to the Hop hatuzishuhudii sana. Zile zinachangia mziki kushuka au kupanda kwa upande wako?
Na kwa miaka ya nyuma zilikuwa zinasaidia kufanya mziki uchangamke. Na nadhani hata saizi bado hii hapa inafanyaga mziki unachangamka. Kunavyokuwa na competition. Kama unakumbuka kipindi fulani hapa Motradi wa challenge wanangu wa
Kenya Khaligraph Jones.
Kinakaa, unajua zile zinasaidia mziki watu wanajibu. Unajua hip hop ndio hivyo, yani unatakiwa watu washambuliane wafanye, lakini kwenye hiyo business wise watu wakote.
Lakini hayo mabifu muda mwingine yanaendaga kuwa reality, watu wanapigana chuma, kina Tupac, kina BIG.
Hiyo ilikuwa kizamani sana. Hiyo ilikuwa kizamani sana. Siku hizi imekaa mambo kibiashara. Hiyo mnafanya afu mnakutana kwenye performance huko unyama. Kwa sababu unajua tunatafuta namna fulani ya kuondoka na kikundi cha raia. Lazima hiyo ni divide and rule. Wametumia sana, hata wazungu wametumia sana kututawala. Ni jinsi ya kuondoka na kijiji. Ndio jinsi ya kutawala au mafans na nini, matafuta hiyo sometimes mpambane, mende kupambana kwenye game. Survive.
Bana, mimi natokea Arusha na sisi ni Kiswahili TV. Nataka unitajie msanii mmoja wa Arusha ambaye huwaga unamsikilizaga mara kwa mara, unamkubali.
Arusha. Hapo kibao. Arusha marapa wengi wakali. Wengi.
Mbali na Nikiwapili ambaye najua tayari unamkubali na mmepiga ngoma ya Blessing.
Mwamba, kuna Mwamba mtu mbaya kabisa, Motra mtu mbaya, kina Stopa wote wabaya.
Okay. Bana, fresh sana. Hii ni time yako pia kuongea na mashabiki wako, kama kuna ngoma itakuja hivi karibuni, wanakufollow pia kwenye mitandao.
Watu wabadi, mamboi, wakina Waisa fulani, mdogo wangu ni unyama fulani na mboi, si ndio? Happy birthday to me kama mbless unyama. Kila Mungu awabless nyie, mimi na wabless nyie. Big time. Kupau, soka poa.